Kumekuwa na harakati nyingi za kidiplomasia hii leo kujaribu kuzuia mapigano hayo kati ya Israel na Palestina. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana kwa mara ya nne tangu mapigano kuanza baada ya Marekani kuzuia kwa mara ya tatu jana katika wiki moja kutolewa taarifa ya pamoja inayotoa wito wa kusitishwa mapigano mara moja. White House imesema kwamba Rais Joe Biden kwa upande wake alikuwa na mazungumzo na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa mara ya tatu jana tangu mashambulizi kuanza na kumwambia anaunga mkono usitishaji mapigano, lakini hakumhimiza kusitisha mapigano hayo.
Monday. For each child age 6 until the year they turn over age 6, sorry, till the year.
Wapiganaji wa Hamas kwa upande wao wameendelea kufyatua roketi huku Israel ikishambulia Gaza kwa makombora kutoka ndege zake za kijeshi katika kile kinachoelezwa ni mashambulio makali zaidi tangu kuanza mapambano. Na shambulio moja la Israel alfajiri ya leo limebomoa jengo la Khalil lenye ghorofa 6 ambalo lilikuwa ni makazi ya watu wa huko Gaza na chuo kikuu cha Kiislamu cha Gaza, jengo ambalo Israel inadai lilikuwa kituo kimojawapo cha Hamas. Wakazi wa jengo hilo walionekana kama wakazi katika majengo mengine yaliyobomolewa, wakitafuta baadhi ya vitu vyao katika vifusi na kuambia waandishi wa habari kwamba walipewa onyo na maafisa wa ujasusi wa Israel dakika 5 tu kabla ya shambulio kutokea.
ايش الساعة 5:30 الصبح؟ ايش بكون؟
Ni mambo gani haya?
الناس لسه نايمة.
Kushambulia saa 11 alfajiri watu wakiwa wamelala?
شايف كيف؟ اضطرينا نجري بالشوارع بالعتمة، مش عارفين حالنا وين بدنا نروح، وين نجري.
Ndege zilidondosha makombora barabarani, hatukujua tunakwenda wapi au tukimbilie wapi.
كل الأمة، كل الشارع، كل الدنيا صارت تجري.
Uharibifu ni mkubwa, ilikuwa kama tetemeko la ardhi. Eneo hili lote lilitikisika.
صارت زلزال.
Idadi ya majeruhi katika jengo hilo halijulikani bado, lakini Wizara ya Afya ya Palestina inaeleza kwamba kwa ujumla kuna Wapalestina 213 wakiwemo watoto 60 na wanawake 36 waliouawa tangu mapigano kuanza na zaidi ya watu 1440 kujeruhiwa. Na kwa upande wa Israel, kutokana na roketi za Wapalestina, Waisraeli 10 wameuawa akiwemo mtoto mmoja na mwanajeshi mmoja. Waarabu wa Israel pia wameitisha mgomo hii leo wakiungwa mkono na chama cha PLO cha Rais Mahmoud Abbas kwenye maeneo yanayokaliwa na Israel huko Ukingo wa Magharibi. Aya Dabur, mkazi wa Ramallah, anasema ni lazima waunge mkono ndugu zao wanaouawa huko Gaza.
احنا اليوم موجودين هون عشان اضراب الكرامة. احنا اليوم موجودين هون عشان اضراب الكرامة. اللي ما بيعرف شو هو اضراب الكرامة، هو اضراب قرار الشعب.
Leo tumeitikia mwito wa mgomo wa kulinda hadhi yetu, ambao ni mgomo ulioitishwa na wananchi ili kutuunganisha pamoja na kupaza sauti zetu dhidi ya udhalimu.
نحن عاملينه اليوم عشان كلياتنا نتحد، عشان كل الشعب يعلى صوته. الاضراب عنا اياه من الشمال حتى الجنوب، من المي حتى المي، عشان نوحد كلمتنا، نعلي صوتنا، نطالب بحقوقنا، نوقف مع اهالينا.
Mgomo unafanyika kaskazini hadi kusini, kutoka pwani moja hadi nyingine.
Umoja wa Mataifa unasema watu 40,000 wa Gaza wamepoteza makazi yao na huduma za maji, umeme na mafuta zimepunguka sana, wakati vita vinaonekana vinaendelea bila kuwa na dalili ya kumalizika haraka. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika,